Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa wenzetu wa Deloitte na kama taasisi ambayo imejitoa kwa moyo pamoja na USAID, shirika la USAID, kwa kushirikiana na asasi zetu za kiraia kuhakikisha wamekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na matatizo mbalimbali ikiwemo tatizo hili la magonjwa yanayoambukiza kwa maana moja ya gonjwa la ukimwi. Kwa hiyo sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuendelee kuhakikishia tutaendelea kuwapa mashirikiano yetu ya dhati kabisa kuanzia ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya wadi, hata ngazi ya mkoa, lakini hata ngazi ya taifa, kuhakikisha azma njema hii ambayo wameionyesha kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na gonjwa hili la ukimwi tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kidhati kabisa kwa upande wetu tuoneshe shukrani zetu za dhati na tuhakikishie tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha azma hii njema waliokuja nayo inafanikiwa. Wito wangu kwa sisi sote, serikali tumeshakuwa tayari kutoa mashirikiano na tunaendelea kutoa mashirikiano. Basi wito wangu na kwa ngazi nyingine zote kwenye ngazi za shehia, wilaya, mikoa zitoe mashirikiano ili kazi hii ya kupambana na matatizo haya ya janga hili la ukimwi iweze kufanikiwa. Lakini kwa upande wa namna serikali tulivyojiandaa kuhakikisha baada ya mradi huu kumalizika, ambao ni mradi wa miaka 5, uzuri ni kwa maana mradi huu umewashirikisha watendaji kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutoka Wizara ya Afya, kutoka katika ofisi zetu za mikoa, kutoka ofisi zetu za wilaya, lakini pia mradi huu umewashirikisha wananchi wenyewe. Kimsingi mradi huu si tu kwa maana tunapata matokeo ya sasa kupambana na janga hili, lakini USAID wamefanya vizuri kupitia Deloitte kufadhili mradi huu. Ni mradi ambao unatusaidia kujenga uwezo. Kwa hiyo ni jambo lisilokuwa na shaka, baada ya mradi huu kuisha, serikali itauendeleza mradi huu kwa vile itakuwa tayari wako watendaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutoka Wizara ya Afya, kutoka katika mikoa, katika wilaya, watakuwa tayari wamepata ujuzi na wamejengewa uwezo wa kuendeleza mradi huu. Na kwa vile mradi huu matarajio yetu utatoa matokeo chanya, kwa hiyo ni dhahiri serikali haiwezi kuuacha na itauendeleza kwa namna yoyote ile, huku tukitambua bado iko haja ya kuwekeza na kupambana na gonjwa hili la ukimwi ambalo limekuwa ni moja ya gonjwa linaloumiza nguvu kazi yetu katika ujenzi wa taifa.
Leo Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto tumetembelewa na mkurugenzi wa Deloitte Africa. Ametoka South Africa all the way to Zanzibar kuja kuangalia miradi yao mbalimbali ambayo wanafanya na jamii, wanafanya na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini pia watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini vile vile katika kuangalia wanawake, kuwakuza wanawake kiuchumi. Kwa hivyo ametembelea katika ngazi zile za shehia na kujionea miradi mbalimbali ambayo inafanywa na ili shirika lake la Deloitte. Na huko kikweli mambo yameenda vizuri, ameona zile fedha ambazo zinawekezwa zinafanya kazi kweli kweli, na hakuona vyema kumalizia huko tu, akasema atembelee na wizarani ili aje kuonana na waziri na uongozi mzima wa wizara. Kwa hivyo leo tumeonana naye, tumezungumza naye mambo mengi, lakini lengo lake kubwa ni kutaka kuona kwenye huu mradi wao wa kizazi hodari. Tunataka kuona kizazi hodari ambalo pia na sisi ndio lengo letu kama wizara, tunataka kuwa na kizazi hodari, na ndio maana nikawa nimewazungumzia pia kuhusiana na mradi wa ECD ambao wa kumkuza mtoto toka akiwa tumboni mpaka anakuwa mkubwa. Kwa hivyo kupitia mradi wao wa Deloitte kuhakikisha tunakuwa tuna kizazi hodari, na sisi mradi wetu huu wa ECD ambao unataka kumkuza mtoto toka akiwa mdogo na kuanza kumfunza toka akiwa Mdogo sana. Tumeona hapo kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu tutapata kizazi hodari. Nawashukuru sana Deloitte kwa mradi huu ambao umefanya kazi kubwa sana, imewafikia watoto wengi sana wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini pia wale wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini pia imewafikia wanawake mbalimbali katika kuhakikisha wanawakuza kiuchumi, kwa sababu mwanamke mmoja akikuzwa kiuchumi, familia nzima imenufaika. Kwa hivyo nawapongeza sana Deloitte na nawakaribisha kwa ajili ya shughuli zote ambazo wanaendelea nazo. Tutafanya kwa pamoja kupitia idara yetu ya maendeleo ya mtoto kuhakikisha sasa watoto wetu wa Zanzibar wanakuwa watoto mahodari.
Kwa majina naitwa Dorothy Matoyo, ni mkurugenzi wa mradi wa USAID Kizazi Hodari kanda ya Kusini, ambao pia unatekelezwa katika mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Mradi huu wa USAID Kizazi Hodari ni mradi ambao umepata udhamini wa shirika la USAID Marekani na unatekelezwa na shirika la Deloitte Tanzania. Na kwa hapa Zanzibar, madhumuni makubwa ya mradi wa USAID Kizazi Hodari ni kuhakikisha kwamba tunawatunza watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hasa watoto ambao wamepotelewa na wazazi wao na wengine wanaishi na virusi vya ukimwi. Katika kuangalia watoto hao, tunahakikisha kwamba wanapata huduma stahiki za kiafya, kielimu, chakula na pia kuwawezesha kuweza pia kufanya kuatendi masomo yao katika shule za msingi na shule za sekondari. Na kwa hapa Zanzibar tunautekeleza mradi huu tu kama nilivyosema kwenye mkoa wa Mjini Magharibi, na tuna malengo ya kufikia watoto 1,500, na katika mkoa huu wa Mjini Magharibi tunafanya kazi na shirika la ZAMWASO ambalo liko hapa mjini Zanzibar.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Ali Haji, natokea Shehia Makumbi, ni mwalimu wa vikundi vya kuweka na kukopa. Vikundi vya Kizazi Hodari, mradi wa Deloitte umetusaidia sana katika maisha yetu. Mradi huu tangu ulipoanzishwa, kuna vikundi vya kuweka na kukopa. Kwa hiyo vikundi hivyo vimewasaidia sana kina mama. Kuna wengine wamekopa katika vikundi hivi kwa kujenga nyumba zao za kuishi. Kuna wengine katika vikundi hivi kuna wanachama wa kikundi wamekopa kwa kupitia kusomesha watoto, yani kupata elimu ya vyuo kwa kupitia huu mradi wetu wa Deloitte Kizazi Hodari. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kutuletea huu mradi, umetunyanyua na hata kama mradi utamaliza tutakuwa na uwezo wa kuendelea na vikundi vyetu ili vizidi kutusaidia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.